Naam, ni siku nyingine tena Jumanne adhimu uko nami Super Diego kupitia Ayoma TV, ambapo leo hii ni kufuatia wiki ya wananchi, tukiwa ndani ya wiki ya wananchi ambayo kilele chake tunaenda kukishuhudia Agosti 6 mwaka huu 2022, na tayari uongozi wa Young Africans umeanza kutekeleza zile kampeni ambazo wamekuwa wakizifanya tangu uzinduzi wa wiki hii uanze, na leo hii wametembelea shule ya sekondari ya Jangwani, shule ya wasichana ya Jangwani, jirani kabisa mwa makao makuu wa timu ya wananchi Young Africans. Na leo hii Engineer Hersi pamoja na uongozi mzima wa Young Africans wakiambatana kabisa na benchi la ufundi likiongozwa na kocha Nasreddine Nabi wameweza kutembelea hapa na kurejesha kwa jamii. Huu ni msimu wa kurejesha kwa jamii. Kumbuka tu kwamba wiki ya wananchi imekuwa ikiambatana na mambo tofauti tofauti ambayo wanayanga wanahimizwa kuendelea kufanya ili kuendelea kuleta picha nzuri na sahihi kwa jamii inayowazunguka, ikiwamo kufanya usafi kwenye maeneo tofauti tofauti, kutoa misaada kwa vituo tofauti tofauti. Na leo hii uongozi umetangulia kufanya hivyo kwa kutembelea shule hii ya Jangwani. Yes, timu ya Ayoma TV tupo hapa kukuhakikishia kwamba unapata kila kinachojiri kutoka kwenye tukio hili adhimu kabisa lililoratibiwa na timu ya wananchi Young Africans.
Tatu katika msimu, makombe matatu, beauty beauty, goli la Fei Toto, beauty beauty. Rais wetu hapa jamani.
Asanteni sana. Nawashukuru sana wageni wetu au wenyeji wetu, viongozi wa shule ya Jangwani, lakini pia head coach Nabi, thank you very much for being here. Nawashukuru sana pia waandaaji wa hafla hii ambao wote kwa pamoja wameshiriki katika kuandaa siku hii, lakini pia tuwashukuru wanahabari ambao wameungana nasi leo. Young Africans inayo furaha kubwa sana kuwa sehemu ya kusherehekea siku hii ambayo tumekuja hapa katika shule ya Jangwani, sherehe ambazo zinaelekea kuadhimisha wiki ya mwananchi ambayo imeanza jana tarehe 1 mwezi wa 8 na itapata kilele chake tarehe 6 mwezi wa 8 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunawaalika watoto wote wa Jangwani mshiriki nasi siku hiyo ya kilele, lakini leo kusherehekea kwa pamoja na viongozi wa Young Africans ambao wamekuja hapa. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kulisema na niwape nguvu viongozi na walimu wa shule hii ya Jangwani. Kuna mwana falsafa mmoja anasema, ana slogan yake au alishawahi kutengeneza koti yake ambayo inasambaa sana duniani. Anasema, if you educate a man, you educate an individual. If you educate a man, if you educate a woman, you educate a society. If you educate a woman, you educate a society. Umeona tofauti ya hivyo vitu viwili, eh? Akifundishwa mwanaume mmoja, amefundishwa mwanaume mmoja. Lakini akifundishwa au akielimishwa mwanamke mmoja, imeelimishwa nini? Jamii. Imeelimishwa jamii nzima. Kwa mimi niwape nguvu walimu wangu. Kazi mnayofanya ya kuwaelimisha watoto hawa wa kike, mnaelimisha taifa kwa ujumla. Tuwapigie makofi walimu wetu. Lakini pia tujipigie makofi wanajangwani wote. Niwaombe wadogo zangu wa kike, elimu hii mnayoipata ni kwa ajili ya jamii. Kama koti hiyo inavyosema, if you educate a man, you educate an individual. If you educate a woman, you educate a society. Tunaamini taaluma mnayoipata hapa itakwenda kugusa jamii kwa ujumla.
Tujipigie makofi wote kwa ujumla. Mwisho, naamini hapa 100% ni wanayanga. Piga kelele kwa Yanga yako. Piga kelele kwa Yanga. What you see what is happening here? All these girls are 100% Yanga. All of them are wananchi. Yeah. Asanteni sana. Na sisi tunawashukuru sana, muendelee kuiunga mkono timu yenu. Sawa? Na sisi tutaendelea kuwa karibu na nyinyi. Nichukue fursa hii sasa mwalimu kutoa ishara ya kukabidhi zawadi hizi ambazo tumezileta, na mwisho hapo waandaaji watatuambia kama kuna ratiba nyingine. Head girl. Sasa njoo hapa. Njoo hapa. Haya. Sasa tunakabidhi kama ishara ya kuwakabidhi. Kabidhi.
Njoo karibu. Njoo. No, it's fine. I'm good.
Yeah. Zaidi hapo niwakaribishe nafikiri.
Showbiz tu Eh.
Si ndio? Haya, hiyo mimi nakuachia wewe.
Nifanye mimi?
Mimi nakuachia.
Haya, sawa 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 sawa.
Yanga oye! Daima mbele. Asanteni sana.
Yes, ni hayo tu kwa uchache. Kwa hakika umeweza kutazama kile ambacho kimeweza kujiri hapa kunako shule ya sekondari ya wasichana ya Jangwani. Timu ya Ayoma TV tumehakikisha unapata kufahamu kile ambacho kimekuwa kinaendelea na uongozi wa Young Africans chini ya rais mpya Engineer Hersi Said wameweza kutoa vitu tofauti tofauti, ikiwa ni moja kati ya zile hatua za kurejesha kwa jamii kile ambacho Young Africans wamekuwa kikifanya bora zaidi mara zote. Umekuwa ni mwendelezo tu tangu msimu uliotamatika, na hii imekuwa ni picha safi kabisa kuelekea msimu unaotaraji kuanza. Timu ya Ayoma TV bado tuko pamoja nawe, ungana na timu yetu nyingine iliyoko pamoja sambamba kabisa na timu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, maeneo ya Kigamboni, ambapo nao Simba wana jambo lao. Ni lipi hilo? Basi endelea kusalia kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media na Ayoma TV kuendelea kupata kila kinachojiri kupitia YouTube pamoja na Instagram zetu. Super Diego kwa mara nyingine tena, nyuma ya kamera amesimama Bruno Kalolela. Shukran.